Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja na darsa muhimu sana katika maisha yako mwanadamu au katika maisha yetu wanadamu. Leo nimekuja na jinsi gani unaweza ukamsaidia mwanadamu aliyepatwa na hasadi ama aliyepatwa na kijicho. Ndugu yangu, kijicho ni uchawi mbaya duniani kuliko uchawi wote, kijicho. Kwa leo nakuomba hii video utapoiangalia usikubali kurusha hata sehemu moja, itazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ufaidike, upate elimu, upate faida jinsi gani unaweza ukamsaidia mtu aliyefanyiwa kijicho ama aliyepatwa na hasadi. Ndugu yangu, nini maana ya hasadi? Hasadi maana yake ni mtu kuchukia neema ambayo Mungu amemjalia mtu mwingine. Mungu amemjalia ndugu yako, Mungu amemjalia jirani yako, alafu wewe ukawa unaumia, kwa nini huyu awe hivi? Hii ndo hasadi. Mathalani, mfano labda kuna mtu umecheza naye, mmekuwa pamoja, michezo yenu pamoja, lakini wallahi siku kamkuta mwenzio yupo katika nafasi nzuri, ana hadhi ya juu, ana maisha mazuri, alafu wewe ndio ukawa unaumia, huyu jamaa nimesoma naye, nilikuwa na hivi hivi. Yani hasadi. Hasadi ni dhambi mbaya sana. Ndio maana hata Mtume anasema iyakum wal hasadi fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu nara alkhatabi, jihadharini na husda, kwani husda kazi yake ni kula mema kama vile moto unavyokula kuni. Hasadi, ndugu yangu, hii ndo maana nzima ya hasadi. Na mwanadamu ana sumu mbili, na hili ndo somo letu tunalianza hapa. Mwanadamu ana sumu mbili. Sumu ya kwanza iko mdomoni, sumu ya pili iko machoni. Hizi ni sumu mbaya sana kwa mwanadamu. Wallahi, ziangalie sana sumu hizi, ni mbaya, ni mbaya sana. Je, ya mdomoni inakuwaje na ya machoni inakuwaje? Nisikilize kwa makini sana ili upate faida. Na ndio maana leo sitaki niongee mambo mengi yasiyokuwa na msingi, nataka twende katika pointi moja kwa moja. Ya mdomoni inakuwaje na ya machoni inakuwaje? Mfano, labda umemkaribisha rafiki yako nyumbani kwako, siku nyingi hamjaonana na nini, amefika nakuta nyumba nzuri alghasia na nini, akaanza mtu mambo yako mazuri na nyumba kiasi hiki. Basi yale maneno anapoyatoa, wallahi lazima yanatoka katika. Sasa yale maneno atakapokuwa anayatoa, kuna mawili: aidha mwenyewe anajua kama anakufanyia hasadi au asijue kama anakufanyia hasadi. Kitendo cha yeye kushangaa tu, hey, una nyumba kama hii, tayari ndugu yangu ameshakuumiza, ameshakuumiza. Na ndio maana mtu kama ataka ashangae kwa mshangao huo, basi aanze kusema mashallah, la haula wala quwwata illa billah. Ndugu yangu, Allah amekujalia neema. Au aseme masha Allah tabarakallah. Baada ya hapo aendelee na mengine. Cha kwanza kabisa aseme hayo kwanza. Akisema hayo, basi anakuwa ameiua ile hasadi, kwamba hata kama akisema maneno yake hayawezi kukudhuru tena. Hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana. Hasadi. Kwa hiyo sumu ya kwanza inatoka wapi? Inatoka mdomoni, Sheikh. Inatoka mdomoni. Hey, mwanao ana akili shuleni huyu. Kila mtihani anakuwa wa kwanza. Ile hey, mwanao ana akili shuleni huyu, tayari Sheikh ameshamuumiza mtoto huyo Sheikh. Mtoto ameshaumizwa. Atakiwa sema mashallah, La haula wala quwwata illa billah. Mwanao ana akili sana shuleni huyu Sheikh. Mwanao kadha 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 kadha. Sumu ya kwanza inatoka mdomoni Sheikh. Sheikh, mimi nataka nikupeni mfano. Kuna ndugu yangu mmoja yupo katika nchi za Ulaya huko, sio Afrika hii, sihitaji nchi gani. Alifika hapa Tanzania kumjengea mama yake mzazi nyumba. Baba yake mzazi kafariki maeneo ya kule nilikokulia mimi kule Kiwalani. Basi wallahi ladhimu, amejenga nyumba ile mpaka nyumba ile finishing, kila kitu imekwisha. Siku moja akaja mtu ambaye anamfahamu na siku nyingi alikuwa hawajaonana, sababu jamaa toka ile thousand amekaa miaka mingi, kama miaka 7 alikuwa hajarudi. Alipoiona ile nyumba kwanza na alipomuona ile kijana, kaanza kwa ile kijana kwanza. Hey, fulani siku hizi umebadilika kiasi hicho, umependeza, umekuwa hivi, kaongea mengi sana. Baada hapo kaanza, hey, kwa hiyo umerudi umemjengea nyumba mzazi wako na nini? Yale maneno aliyotoa mdomoni, wallahi ilikuwa tayari imeshapiga sumu kwa yule kijana na akapiga sumu katika ile nyumba. Ndugu zangu Waislamu, yule kijana tangia amerudi katika hiyo nchi niliyokuambia Ulaya, kila kitu chake vyote vimeharibika, Sheikh. Vyote vimeharibika. Ilifikia hatua mpaka hela ya kula ile anaitafuta Sheikh, alafu akawa hajui tatizo ni nini. Alikuwa hajui tatizo ni nini. Ile nyumba ilikwenda, alikuwa anamalizia mabanda ya uani yale, nyumba kule anamalizia malizia nini ndani imesheka basi yale mabanda, ndugu zangu Waislamu, yakabakia vile vile naye hayakuisha tena. Alikuwa hajui kinachomsumbua kitu gani Sheikh. Sasa siku moja aliona darasa moja nimelitoa katika mambo ya hasad, akanipigia simu. Bahati nzuri wanatoaga namba yangu ya simu, na hapa ninaitoa 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Naitwa Ustadh Ali Uthman. Akanipigia, Sheikh, kuna kitu umevieleza mimi vimenigusa kabisa. Uko wapi? Akanitajia nchi ambayo aliyopo. Nikasema sasa sikiliza Sheikh, kwa vile unamtambua aliyekufanyia kitu hiki cha hasadi, kama ingelikuwa uko hapa Tanzania ungemfuata yule yule, kuna vitu ingekuelekeza akufanyie, na hivi nitavielekeza baadaye mwishoni kwamba je, kama unamjua aliyekufanyia hasadi mambo gani ayafanye. Kuna vitu anafanya wala hasomi dua wala hasomi nini, na unapona kabisa. Nitakuelekezeni baadaye inshallah. Akasema namjua, lakini sina mpango tena kurudi Tanzania sasa hivi. Basi kuna dua nikamfanyia, hali ya kwa yeye yuko kule kule mbali, nikamfanyia dua hiyo kwa siku hii moja. Hapa nitaitoa dua hiyo, sehemu ya dua hiyo nitaisoma hapa, kama utaweza ikamate, ishike, ifanyie kazi. Nikaisoma, nikamfanyia hiyo dua Sheikh, na Mwenyezi Mungu akajalia bwana sasa hivi yuko vizuri, lakini kiliharibika kila kitu kwa sababu ya hasad Sheikh. Kwa hiyo nimekwambia sumu ya kwanza mwanadamu iko mdomoni mwake, lakini sumu ya pili mwanadamu ipo katika macho. Macho ndio maana mtu anasema al-ainu haqqu, kijicho kipo kweli. Mtu kafika mwanamke kajifungua, akaja na mtoto anaje kuonyesha, hey, ile hey, mwanao mzuri hivi, ile hey, kisha muumiza mtoto Sheikh, tayari kisha muumiza mtoto. Unakuja unapiga ule Sheikh, mtoto wako anadhoofika, mtoto atembei, mtoto anakuwa nyorodo, mtoto kama kabemendwa, hata hamuelewi shida nini. Kumbe tayari kuna mtu kashamfanyia hasadi. Al-ainu haqqu, kijicho kipo kweli. Sasa basi, mtu akifanyiwa hasadi ya mdomo ama ya jicho, kuna mambo takriban matatu yanatokea. Jambo la kwanza, ile akifanyiwa kijicho ule ile sumu inakwenda, inamvaa katika mwili wake. Ya kwanza, yule mtu anapigwa zohali au nuks, anakuwa anachukiwa kweli kweli. Tena hata kama alikuwa mwema vipi, anasaidia watu kadha, lakini watu hawamuelewi kabisa kabisa kabisa. Inafikia hatua anachukiwa mpaka na mke wake wa ndoa, haelewi shida nini, mpaka analalamika, ndugu zangu nawasaidia kadha kadha, lakini sielewi. Kumbe tayari ameshatandikwa Sheikh, hajui ajisaidie vipi. Hii ya kwanza.
Hii ya kwanza, anachukiwa sana hata afanye vipi. Na kingine anakuwa anazushiwa sana maneno, anazushiwa mambo kayafanya hajafanya, basi yeye fulani huyo. Hilo la kwanza. Lakini ya pili, hii hasadi inaingia sasa katika mali zake. Kama alikuwa na magari, alikuwa na majumba, utakuta mtu anauza nyumba moja baada ya nyingine, nyumba moja baada, yani anasambaratisha kila kitu. Hiyo ya pili. Ya tatu, hii hasadi inaweza ikaingia akapata maradhi, akawa anaugua. Anaugua huyo mtu, anaumwa, anahangaika, kumbe hamjui kinachomsumbua ni kitu gani. Ndio maana nikasema leo darasa hili lisikilize kwa makini ili uweze kujisaidia na kumsaidia aliyefanyiwa jambo kama hili. Sasa basi, kama unamfahamu yule aliyekufanyia hasadi hiyo, labda fulani ndo kanifanyia hii hasadi, muite yule mtu au mfuate. Ukishamfuata, chukua maji kwenye beseni, maji kwenye beseni, alafu yule mtu aingize mikono yake miwili katika yale maji. Akishaingiza mikono yake miwili katika yale maji, ataanza kuosha viganja vyake vya mkono. Akishaosha viganja vyake vya mkono, atauacha mkono wa kushoto mle mkono wa kulia mle katika maji, wa kulia mle katika maji, atachukua mkono wa kushoto huu atauosha mkono wa kulia, la ile hali mkono wa kushoto wa kulia uko katika maji. Kisha baada hapo mkono wa kushoto, mkono wa kulia atauacha katika maji, atachukua mkono wa kushoto, yani hivi, ataanza na mkono wa kushoto huu atauweka katika mkono wa kulia, ataweka katika maji, atachukua mkono wa kulia katika anaweka katika maji, mikono katika maji, alafu anaanza kuosha viganja viwili. Kisha baada hapa ananyanyua huu mkono wa kushoto, anauosha huu mkono wa kulia ili hali ule upo katika maji. Kisha baada hapa atauweka ule wa kushoto chini, atanyanyua huu wa kulia, atauosha huu wa kushoto, ili hali kipindi anakuosha anaosha, basi viungo vyake viwe mle mle katika maji. Akitoa hiki, hiki kimebaki, akitoa hiki kimebaki. Akimaliza kuosha mikono miwili na nini, kisha baada hapo ataacha mkono wake wa kushoto, atachukua mkono wa kulia, ataosha uso wake mara moja, uso mara moja. Kwanza atasukutua mara moja. Akisha kusukutua ataosha uso mara moja, yale maji yadondokee mle mle katika beseni na yasidondokee chini yale maji. Akimaliza hapo atanawa mikono yake wa kulia, yani anakuja mpaka humu sasa, humu ataanza wa kulia. Kwa hiyo atapoanza wa kulia, ina maana ule wa kulia utakuwa umekaa mle katika maji, wa kushoto ndio utafanya kazi hiyo. Ule wa kulia katika, baada ya hapo ule wa kulia, wa kushoto utarudi katika maji, anachukua wa kulia anaosha tena mpaka hapa. Akimaliza hapo atanyanyua mguu wake, ili hali mkono wake wa kushoto umebakia mle mle katika maji, atanyanyua mguu wake ataingiza katika beseni. Kisha baada hapo ataanza kuosha mguu wa kulia. Akimaliza kuosha mguu wa kulia, anaingiza ule wa kulia kwa mle mle, ataingiza na mguu wa kushoto, alafu ndio watu wa mguu wa kulia, ataosha na mguu wa kulia. Akimaliza kuosha mguu wa kulia, atachukua nguo yake hii nguo yake chini huku ataibingua hivi kidogo, ataigeuza, alafu atatia mle katika maji. Akishatia katika maji ile nguo alovaa, alafu ataikamua. Akishaikamua yale maji tayari ndio yameshakuwa tiba. Huyu mtu anatakiwa aende akayaoge yule aliyofanyiwa hasadi. Atachukua yale maji, ataingia chooni au bafuni, atajimwagia kama kwa nyuma hivi, alafu atajifutia mwili mzima yale maji. Inakuwa ndo tiba ya mtu aliyefanyiwa vitu hivyo. Na bahati nzuri tiba hii unaifanya mara moja tu. Ukiifanya hii ndo mara moja ndo basi katika maisha yako, bi maana hutapatwa tena na jambo kama hili la kijicho ama hasadi ukifanya hivyo. Lakini hiyo mpaka wewe unamtambua aliyekufanyia hiyo hasadi ni nani. Kama humtambui sasa, ndio kuna dua watakiwa uifanye sasa. Watakiwa uifanye dua. Ngoja nikuelekeze walau kwa ufupi sana, japo dua yenyewe ni ndefu sana, lakini kwa ufupi sana utasoma bismillahi habsu, bismillahi habsun habsa wa hajarun yabisa wa shihabun qabisu raddat ainu al-ain alayhi farji'i al-basar hal tara min futur thumma irji'i al-basar karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasiyan wa huwa khasir.
Yakadu albarku yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Unamsomea yule ambaye alipatwa, alifanyiwa kitu kama hicho. Unasoma hizi mara saba, unasoma hizi mara saba, unafanya hivi mara saba kwa mtu ambaye ana hali na mazingira kama haya. Ndugu yangu, leo nimekupa elimu hii, inshallah unaweza ukamsaidia jamaa yako, ama kama unamfahamu yule aliyokufanyia hasadi, basi unaweza ukamfata alafu akafanya kwa mtindo huo ambao tumeuelekeza hapo. Kama utakuwa umesahau, basi namba ya simu nimeitaja, ipige, nitakuelekeza zaidi namna gani unaweza ukamsaidia mtu aliyefanyiwa hasadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.